Very unfortunate incident. Elvis, certainly not a very good afternoon from your end, but just take us through this really unfortunate incident, Elvis.
Thank you very much. Currently, you are at Leltot Farm. This is in Ainabkoi sub-county, where allegedly a standard 3 pupil yesterday drowned at this particular dam. You are told it's a dam that was constructed by Chinese company. We are constructing Dries Ainabkoi Road. Of course, residents from far and wide are already here. They're saying the security apparatus took time before they arrived at the scene. And this morning, I told a volunteer who's also a TTI student tried to save the standard 3 pupil but was overwhelmed and also drowned at this dam in Leltot Farm. But I'll just speak to residents here, watuambie mambo yalivyokuwa. Naona watu wamejaa hadi kwa kufikia sasa hawajapata usaidizi. Tuanze na wewe, wanakuita nani na mambo yamekuwa namna gani?
Naitwa Nicholas Maraba Chelule, mimi nilikuwa MC area hii. Wakati jana wakati kama huu tulipoteza mtoto mmoja ambaye aliingia damu hii, na kuanzia jana mpaka leo hatujapata msaada yoyote. Na hivi sasa tulikuwa tunatarajia asubuhi leo volunteers, kijana mmoja kutoka technical ya Kipkabus akaingia kule ndani, alitaka kumsaidia pia akazama kule. Hadi wa sasa bote bado ndani ya maji. Tumejaribu kutoa maji manually na pump kuanzia asubuhi mpaka sasa hatujafanikiwa, hatujapata divers, hakuna msaada wote ambayo tumepata kutoka serikali. Ombi letu ni kwamba hadi sasa tu serikali wakuja tutupatie divers tupate kutoa hao wanafunzi wawili ambao wako ndani kule. Kijana mmoja ni wa class 3 hapa Leltot Primary, mwingine ni wa technical hapa Kipkabus, alikuwa ni first year, he was to join na anatoka sehemu za I10. So it's unfortunate, we are very sad, hatujasaidiwa. Tunaomba watu wa Chinese ambao walichimba hili kidimbwi wangefunika. Agreement ilikuwa ni ya kwamba wakimalizia wafunike, but hadi saizi ya kwamba walikuwa wamemaliza, it's one year down the line, hawajakuja. Tumewaita hawajataka kuja. Hata saizi hatuna mtu yeyote kutoka Chinese company ambaye amekuja kusaidia. Tunasema hivi, wasio wanangojea watu wangapi wafariki, na damu zote ambazo ziko hapo walichimba warudishe, ambaye wakuja warudishe mchanga na wafunike zote. Kwa sasa tuko na huzuni mwingi sana.
Asante sana. Wacha nisikie kutoka kwa mkazi wa pili, wanakuita nani kwa haraka haraka?
Kwa majina naitwa Patrick Kipto. Mimi ni mkaaji wa Leltot, ambapo tunahuzunika sana kwa wenzetu ambaye tumepoteza wawili hapa. Tukiona hali ya Chinese, unaona kama hii njia hii mnaona hii ati ndio bali tunaweza kufukia kwenda ng'ambo, ndio njia wametutengenezea hii, ambapo wameweza kutuumiza kwa sababu hii ni njia mbaya sana. Ukipita hapa kama imenyesha unaweza teleza ukiingia ndani. Na kuhusu watu wa Chinese walitudanganya jana jioni wakati kitendo cha kwanza ilitendeka, wakatuambia ati kwamba kufikia saa 2 watakuwa wameleta ma machines, na leo wametuletea mashine ambayo yenye imeweza kukwama kwa masaa 2 kukosa kutusaidia. Tunaomba ambapo serikali na Chinese waweze kuangalia, waweze kutufunikia kwa sababu tunaweza kupoteza wengi. Hapa ni njia ya watu wengi.
Haya, mtu wa mwisho, wacha tumalize na mmoja wenyu. Haya, maliza wewe.
Kwa majina ni Cleophas Kimutai Ngetich, mimi pia ni mkaaji wa hapa na pia familia member. Kwa hakika ni huzuni leo vile tumepoteza mtu wa pili. Jana kijana mdogo ndio alianguka ndani, lakini wakati leo baada ya kukosa msaada raia tuliamua tujaribu wenyewe, lakini mwanafunzi mmoja aliweza kuanguka hapa ndani. So ombi langu ni kwamba hii kampuni ya Chinese wajaribu kufuatwa sana, kwa vile hawafuati mambo ya agreement. Agreement ilikuwa kwamba baada ya kutoa mchanga wafunike. Now it is down the line, hawajafunika. Haya, pia ni kwamba serikali hatuoni vile wametusaidia because now it is 24 hours tangu huyo mtoto aingie ndani wa kwanza. Hawajafika hapa, wanakuja hapa tu na kukaa na kuchunga. Security walikuwa hapa, polisi walikuwa hapa, lakini hawakuweza kuzuia mtu asiingie wa pili. So ni kama sijui vile tuko upande ya Tangatanga ndio wanatunyanyasa ama namna gani?
Haya, Tutaendeleza hayo mahojiano baadaye. Grace, you've heard from residents of Ainabkoi area, and they now want the county and the national government to move with speed and fence this area. Already they are waiting for Chebloch divers to retrieve the bodies that are inside there at this area. Back to in studio.
Elvis, thank you so much for that. Of course, I will get more update from you in our subsequent programs. I'd like to know what the relevant authorities, the police or even the Chinese firm.